Ametoa mpaka senti yake ya mwisho, maana anaona katika uwezo wake wa kutoa. Lakini kuna wengine Yesu anasema unatoa sehemu ya masalia yako, umekwenda kushukuru lakini hujajali. Mchungaji wangu kule Kambarage huwa ananishirikisha wakati anapopitia bahasha za matoleo, na sisi tuna idadi kubwa sana ya watoa zaka katika kanisa la Kambarage, labda ni karibia 50% watu wanatoa zaka. Sasa anakuambia kuna wengine wanatoa kweli, wanatoa zaka, lakini kwa kweli hata ukimwangalia utasema hii sio zaka yake, huu ni unafiki. Anaweka kwenye bahasha mtu ambaye ukimwona, mama mmoja hapa alikuwa anasema natoa tikiti lenye uzito kama na uzito wake askofu. Haleluya. Alafu nasimama kutoa zaka, anaweka kwenye bahasha shilingi 1000. Elfu. Yule mwingine pale ningemuelewa, sio yeye. Maana nataka uonekane kwamba unatoa zaka, lakini Bwana wa mbinguni anayetumia sadaka za namna hiyo, yeye hadhihakiwi. Wewe toa sadaka ya moyo wako. Amina sana. Hata unachokitoa kinaeleweka mbele ya madhabahu ya Bwana. Utaona Bwana anaweka muhuri katika maombi hayo. Amina. Bwana akamwitikia Samueli saa hiyo hiyo. Na unajua, ngoja nikwambie, wakati wa sadaka, wakati ikiwa inatokea sadaka, ndipo shetani naye anasogea. Kwa taarifa yako. Na mimi huwa nawaambia wale wanaojiita chuma ulete, kama hata huko Kakola wapo, hizi sadaka za hapa hazitolewi. Amina. Ikishaanguka paka kwenye kapu la hili kanisa zitatoka. Haleluya. Hakuna cha chuma ulete. Huko nenda kwenye harusi za watu wasiomjua Mungu na kwenye mavibanda ya watu wasiomjua Mungu. Kuna watu wanafilisika mavibanda ya pesa, wanafikiri wanaibiwa na mtu, lakini hajui mwizi wake ni nani. Kila siku hela inaisha, lakini kwenye madhabahu ya Mungu wa Israeli hela ya sadaka haitoki katika jina la Yesu. Hata kama ni harusi yako, usijaribu kuweka majitu majitu, unalinda chuma uweke. Ukishaliombea kafu katika jina la Yesu, hakuna hela itatoka. Haleluya. Maana shetani mwenye kutoa sadaka ndipo anasogea. Na kilichotokea nini? Wakasogea Wafilisti walipojua ni saa ya kutoa sadaka. Na Mungu kwenye mstari wa 10, walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao wakaangamizwa mbele za Israeli. Na unaweza ukaendelea, lakini mstari wa 12 ndipo Samueli anamsimamishia Bwana madhabahu inayoitwa Ebenezeri. Hata sasa Bwana kwa namna gani ametusaidia. Na Mungu kwenye mstari wa 13, hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Naomba mkono wa Bwana utakuwa juu yako siku zote za maisha yako, na watesi wako wote hawatakaribia kwa ajili ya utumishi wowote. Kwa hiyo ni maombi yetu kwamba muendelee katika utumishi huo huo. Siku moja tutakapotokea mbele za Baba, tutashangaa wakati tutakapokuwa tukipongezwa kwa ajili ya kazi tuliyoifanya, tutashangaa tulifanya lini. Lakini ulipokuwa unafanya hii, ulikuwa unamtumikia. Hata ule muda, uwakili wa muda uliouacha, ulioutoa leo na siku zingine zote, naomba Bwana Mungu aukumbuke utumishi huo na kuubariki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nifanyie ombi sasa la kuahirisha ibada hii na kisha niwatakie neema za Bwana katika maisha na utumishi wenu.
TV. Ninayezungumza ni mchungaji Josephat Magesa kutoka Pastoreti ya Kakola. Ninayo furaha ya kipekee sana kwa ajili ya ziara ya Baba Askofu ambayo alifika mahali hapa tarehe 12 ya mwezi huu wa 7, na kanisa likiwa limejiandaa kwa ajili ya mapokezi makubwa, tukiwa sambamba na Mjasilia TV wakiratibu na kuchukua matukio mbalimbali. Kanisa limekuwa na kipindi kizuri sana cha furaha katika huduma ambayo ameileta Baba Askofu. Lilimtazamia kwa muda mrefu, lakini hata hivyo Baba Askofu amefurahi kwa ajili ya huduma Ambayo wameonyesha mapenzi mema kwa ajili ya ujio wake. Washirika wa Kakola wameonyesha kwa vitendo namna ya kumkirimu na kumtunza, kwa kuashiria kwamba baba wamemuelewa, na hivyo Mungu wa mbinguni awabariki washirika. Lakini tunashukuru sana kwa ajili ya ujio wa baba askofu. Zaidi ya hapo, tuendelee kuomba sana kuliombea kanisa ili kwamba tuweze kujitoa, maana bila maombi kazi ya Mungu haiwezi kafanyika, isipokuwa tukimtanguliza Mungu na haya yote mengine yanawezekana. Na hivyo naendelea kualika wadau mbalimbali katika pastoreti yetu hii ya Kakola. Yako majengo ambayo tunahitaji kuyakamilisha ndani ya pastoreti ya Kakola kwa ajili ya nyumba za utumishi na nyumba za ibada. Hivyo wewe unayenisikiliza na kufuatilia vipindi katika television pendwa ya Mjasilia TV, karibu tuungane kwa ajili ya kuitenda kazi ya Bwana. Karibu Kakola, karibu kanisa la Africa Inland Church Tanzania, diocese yetu hii ya Shinyanga. Na Mungu atubariki sana. Amen.